Yaani ile ilikuwa salamu kwa
Angalie yule na hizi kamati za masaa 72 za Afrika hizi. Naweza kafungiwa naye yule.
Yule alifunga goli la Pamba.
Sasa kamati zenye kama kafa na mnyang'anya mtu kombe kwa maana sasa hivi lile kombe sisi tunalikimbia kama anavyoona mwanadamu anavyokimbia kifo, lakini inatufuata tu. Yaani kama vile mpaka naomba sababu kwa masiala toto jana ile. Yule mtu alofunga goli anatokea Mbeya Kiela. Kwenye garden ya uwani kwa mtu anavuna gunia mbili za viazi.
Ngoja rudia.
Tuache kuposti sana mitandaoni makosa ya waamuzi ambayo anaona anatuumiza na mambo fulani ya kamati na nini, kwa sababu kamati zenyewe hizi ndio unaona kabisa hapa sehemu Kirumba timu itakachukua alama tatu ni moja, hajataja jina, lakini wengine wote wataacha alama tatu hapa, hao watachukua tatu alama mbili, alama moja.
Mbona kama wanataka kumchomesha sasa?
Ya mechi ijayo na mechi nyingine za Yanga, kwa sababu hii ligi huwezi kuwa bingwa mpaka umfunge Yanga Afrika. Yaani wewe ukitegemea utakuwa bingwa bila kufunga Yanga Afrika ni ngumu, kwa sababu kulingana na hapa ilipo, tukiendelea kulalamika kuhusu mamlaka, tutahamisha nguvu zetu tunazielekeza kwa mamlaka, tutaacha kwa focus hawa vyamba mkumbe hawa. Jana si umeona pale wametoa na mabomu pale.
Wanasema baada
Sio kina kwenda kusajili. Huu msimu cha gamba unakwambiaje? Bingwa atachukua anatupa hawa.
hawa
Hawa ndio watakatupa ubingwa. Na nilikwambia jamani, sisi msimu huu kuna sehemu tumesheki, lakini ubingwa atatugea hawa.
ubi
Hamasa. Kapiga bakola imeenda kuja kule mpaka goli imeenda kunyanyuka. Hapo akasema hii nilikuwa nampiga simu mama yule Simba.
Chuma Mohamed Makawila ukipenda mwite Makonde pekee mwenye mafanikio mengi na Makonde mbishi kupita wote mliona goli la Pamba Jiji.
Mafanikio mengi sana inaenda kunitia balaa. Kama balaa ile la mtoto jana alipiga simu.
Eh?
Hamasa. Kapiga bakola imeenda kuja kule mpaka goli imeenda kunyanyuka. Hapo akasema hii nilikuwa nampiga simu mama yule Simba. Mama Simba.
Yaani ile ilikuwa salamu kwa
Angalie yule na hizi kamati za masaa 72 za Afrika hizi. Naweza kafungiwa naye yule.
Yule alifunga goli la Pamba.
Sasa kamati zenye kama kafa na mnyang'anya mtu kombe kwa anampa yule anampa lifungo. Anashindwa wale kumwambia yule hapa adhabu. Hiyo ndio kashangaa kapigwa bani. Ile goli.
Ikapigwa bani.
Akaambia bana ile goli sio halali.
Wewe.
Famasiala. Ile ambayo ile faulu imepita kwenye sikio la shabiki wa Simba mpaka leo asikii. Imepita humu. Tunapiga kelele za bure siku la mamlaka, siku nakwambia tucheze tu.
Kwamba
Si tucheze tu. Si tupambane kushinda uwanjani, tupambane kuangalia na timu bado wanajitafuta, ila sisi kinachotuangusha kadri tunavyoendelea kulalamikia mamlaka ndio tunawapa nguvu hawa. Tumeona juzi alikuwa na mtu kavaa nini kile, kavaa kijola akapiga skinde pale anacheza baada Yanga kusuluhu.
Makonde mwenzie.
Jana umeona apiga skinde tena.
Sijamuona kabisa.
Kila siku nakwambia hafla yao ni sisi tunavyoharibu, lakini wao timu ya kushinda michezo mitano sita ligi kuu. Kwa hiyo sisi tusilalamikie mamlaka, sisi tutengeneze timu ya kushinda. Na mimi naamini ligi kuu tunaweza tukatumia kana Farid Mussa tukashinda, kwa sababu sio Champions League. Majeruhi tuliona kama 5 6, lakini hawa wachezaji walikuwepo. Tuwatwishe mzigo wa kutuletea matokeo kwenye ligi kuu na hakika anaweza. Kwa hiyo tukiendelea kulalamika, maana yake hata wachezaji nao wanaona hata tukipoteza tayari watu wenyewe hatuamini. Sisi tunaamini kina Farid Mussa tunataka alama tatu kwenye kila mchezo. Mpaka leo ingia atakapopona atakuja kuungana nao. Kwa sababu tunakimbiza nao ndio tutakabidhi kombe hili.
Mnakimbizana nao?
Ndio atakabidhi kombe hili.
Unamaanisha nini?
Yanga amesuluhu baadaye anakimbiza nao wote yule mpata matokeo gani? Sasa wanasemaje?
Wamesare na wao. Yaani kama wanaoneni hivi.
Maana sasa hivi lile kombe sisi tunalikimbia kama anavyoona mwanadamu anavyokimbia kifo, lakini inatufuata tu. Yaani kama vile Morocco alikafungwa lakini kombe anaomba apeleke yeye. Ndio ile kombe la ligi kuu.
Wameenda kumwamsha usiku, kombe lako ili hapa.
Usiku wewe mtu kagonga mlango mpaka mwenyewe anashangaa.
Vipi?
Anafanya hivi na mpaka yule nani kule kaka suka yule nani wa PSG.
Eti kombe lako ili hapa.
Anasema kombe la kwetu sisi.
Ila jana umefurahi.
Nimefurahi na moja kati ya michezo mizuri sana na Pamba ametufurahisha kwa sababu kule kuna Saidi Mtanda, unajua Saidi Mtanda ni timu gani. Kwa hiyo na Pamba ameshaahidi, amesema kabisa hapa sehemu Kirumba timu itakachukua alama tatu ni moja, hajataja jina.
Yanga.
Lakini wengine wote wataacha alama tatu hapa. Hao watachukua tatu alama mbili, alama moja.
Ngoja, mbona kama wanataka kumchomesha sasa mtu? Unamchomesha.
Sheikh Saidi kaamka asubuhi kana 10 milioni, mkifungwa kwenu, mkisuluhu kwenu, mkishinda kwenu. Hakutaka kuwatia pressure vijana. Sasa wewe sasa hizi unapoana na rais wa Jamhuri ya Muungano Mama Samia Suluhu Hassan, nakwambia naye wewe unajua kabisa kama Samia anataka niende Dodoma, afu anakuambia ukienda kwako, usipoenda kwako, wewe unasema utaenda wewe.
Yaani kabla sijaipokea nishafika.
Kwa hiyo Pamba alichokifanya, wamesikiliza yule mlezi wao yale maneno matatu, wakachagua moja litakalompendeza mlezi wao zaidi.
Sare. Tena
Kwanza ushindi, wamekosa ushindi wakadondoka kwenye sare kwa sababu ile walikusudia wale.
ile ilikuwa mnyama anakufa ile.
Walikusudia.
Ile mnyama alikuwa anapotea.
Yule Basegeka alikimbia dakika 30 tu limi anatamata yanakuja hapa kama tai. Kwa masala. Kumbe dakika 30 tu bana yule. Yule Liemba yule ndio mchawi, lakini yule Basegeka na mwenzie dakika 30 30. Yule 30, Chama 30, yule Aula 30.
Oh, wanataka anatokea hapa.
Basi.
Kama tai.
Kakimbiza ushane mpaka naomba sabu kwa masiala toto jana ile. Yule mtu alofunga goli anatokea Mbeya Kiela. Kwenye garden ya uwani kwa mtu anavuna gunia mbili za viazi.
Ngoja, rudia tena.
Yule mwanaume alifunga goli anatokea Mbeya Kiela. Uwani kwa mtu Mbeya. Uwani kwa mtu kuna garden yake yani ya kupumzika kupiga story, anavuna gunia tatu za viazi. Mbeya hiyo ndio katoka yule. Yaani ukienda Mbeya sehemu ambako hakuna kijani wala hakuna mti kilomita 1.
Ndio bali kwake.
Mimi nakupa milioni.
Mbeya hiyo.
Mbeya hata kusema mate, yani mtu kacheua anaota mmea Mbeya. Fanya masiala.
Ndio kicheua tu.
Unaota ndio maana Mbeya ukienda unakuta mparachichi sehemu ambako halimi mtu inaota.
Ndio katoka yule mwanaume Famasala kamba msipige nyinyi na cheni mwenyewe.
Hiyo Mbeya hiyo. Alitoka huku.
Yule hajapiga kakomoa. Yule kakomoa Chagamba, yule kakomoa sio kupiga.
Katoka nyuma huko.
Yule mwana ukome. Imeenda kujaja mpaka goli kata kunyanyuka namna hii.
Ile bomba.
Ni yule mtoto kacha mikono yote mimi nikasema hey, shida nini kwa milioni 12?
Atavunjika.
Ya siku 30 na iende tu. Katwa mikono mama Masia. Kama na kidonda kwenye kiganja. Mtu anakula viazi vya kiela yule. Yule mwanaume anaambia pale pamba, yeye chakula cha timu hali. Yule ana miaka 26 ujue.
Ana miaka 26.
26 ujue. Na jana mama anampiga simu mama, anajua mama ni mnyama.
Ila
Ila yeye ameokoka sababu baba yake si Yanga, na ina maana akishapata wokovu.
wewe ana miaka 26.
Kwa Yanga si wokovu.
Ah.
Ndio kapiga ile kamba akasema nilipiga simu mama, mama ni mnyama.
Sasa ngoja alikuwa anampigia simu ombe msamaha au mkomoe.
Anamwambia tu kama ndipo kazini. Na kazini ndio imetulia kwa sababu kazi ya mwanaume ndio inalea mama na familia.
Ni kazi.
Hasa kazi ya mama inalea familia.
Haijawahi.
Kazi ya mama maana yake ndio ile. Kwa hiyo yule mtoto anampa ujumbe mama kama tana mimi sasa hivi na mke na watoto wangu ananiita baba. Kwa hiyo hii kazi hii sikomoi.
Wanategemea bomba hizi. Hizi bomba hizi zinazopigwa. Ni kazi.
Hii inatekeleza wajibu kwa ajili ya ugali wa familia yangu.
Wale mkweo na mjukuu.
Mama sana. Pamba weke 10 milioni. Si 200 Yanga hii.
Yaani ngoja Makawila, yaani leo na vibe.
Ah, yani kila siku mimi naambiaga na Yanga wenzangu, nyinyi mnavyolalamika ndio mnapaa nguvu, kwa sababu mimi sioni timu hawa kulalamikia hawa. Shida za mashabiki wengi wa Yanga, wana pressure mchezo. Wakipata sare wao wanafikiria Simba. Ah, ile mechi ishaisha. Kama kuna maneno ya kujenga tuzungumze sisi kulingana na timu yetu inavyocheza, lakini tukianza kupambana pambana kulalamika na mamlaka, maana yake wanaona kumbe akili zao na kiukweli focus yetu ujue inahama. Kadri unavyolalamika maana yake focus inahama. Utaona baada ya sare hii focus ya mchezo unafuata utaiona. Maana yake sare ya kwanza ya pili, kuna baadhi ya watu washaanza kulose focus. Wanaanza kuona kama hesabu za tunavyocheza hizi mechi ndio maana tunatoa sare. Hapana, sisi tunatoa sare kwa sababu performance zetu za uwanjani kwenye michezo ile miwili sio mzuri.
Kwani kama Simba amewarudisha mchezoni.
Nakwambiaje? Yaani baadhi mimi sijatoka mchezoni kwa sababu mimi naamini kitu tunachokicheza, tunachokideliver uwanjani ndio ambacho tunaweza kukifanya kwa muda huu kulingana na timu yetu ilipo. Sasa kama nataka tujenge timu, tuwakumbushe viongozi next season wafanye kitu bora kuliko hiki cha msimu huu. Lakini msimu huu tusupport timu kulingana na hapa ilipo. Tukiendelea kulalamika kuhusu mamlaka, tutahamisha nguvu zetu tunazielekeza kwa mamlaka, tutaacha kwa focus hawa vyamba mkumbe hawa.
Wanasema baada
Jana si umeona pale wametoa na mabomu pale. Ah, sio tunampeleka siku nakwambia. Sisi tumesuluhu mechi na Simba, tumesuluhu mechi na Azam, tumesuluhu mechi na TRA. Umeona kuna mabomu?
sijaona.
Wao mechi imeisha kuona mabomu.
Yalipigwa.
Jana tusishughulike na vyamba mkumbe.
Yamepigwa. Lakini wanasema kwamba nyie baada wao kutoa sare na nyie ndio mmeacha kuzungumzia ratiba ya bodi ya ligi.
Mimi ratiba bodi ya ligi nimeacha kuzungumza leo unavyonijua mimi. Mimi kila siku naambiaga na Yanga, misimamo yangu inakuwa na faida kwenye timu, ila nyinyi mna shida yenu ni hisia ndio zinawaumiza. Lakini nisikilize, acha hisia pembeni. Kwa sababu leo tukimkumbusha Hersi kwa msajili wa msimu huu kuwa bora, next season hawezi kurudi hivi Chagamba, atarudi kwenye upande, atarudi kwa njia nyingine, atakuja na spirit nyingine kwenda kusajili. Huu msimu Chagamba unakwambiaje? Bingwa atachukua anatupa hawa.
Hawa
Hawa ndio watakatupa ubingwa. Na nilikwambia jamani, sisi msimu huu kuna sehemu tumesheki, lakini ubingwa atatugea hawa.
yaani wapinzani wenu ndio watakaowakabidhi.
Yaani sisi tumeshuka kiwango kulingana na Yanga yetu ilivyokuwa inacheza, tumeshuka kiwango kulinganisha na hawa. Wale wawili wanatukimbiza ni mabasi ya Tanga za fanana.
Zafanana jana wamefanya zafanana
Jana Azam yule alimeta kupata shida. Sasa bado tunapata shida. Yaani maelezo yanakuwa caption ile ile tu. Pamba Simba bila bila moja moja. Azam na nani wale na Mashujaa bila bila.
na Mashujaa. Yaani kwa kifupi wanasema Simba Azam wapata sare ugenini.
Walimwaga sare.
Ugenini.
Simba na Yanga, Simba na Azam walimwaga sare, umemaliza.
Kama wanakuoneni wivu matokeo yenu.
Maana yake sasa sisi tunapoharibu au tunaposhindwa kupata alama tatu ndio tumekosea. Na ndio maana nakuta story kwenye nchi na kwa kuwa baada ya Yanga kudondosha alama mbili au tatu. Lakini hawezi kwa story Simba kutoa sare wala Azam. Kwa sababu hizi timu ukiziangalia haina mpira anaocheza, haina level alionayo. Sio ajabu kutoa sare, ajabu ni Yanga Afrika kwa sababu tulikuwa tuna timu bora sana kwenye msimu ulioisha.
Lakini uone kama Simba hivi kama wanaanza kukutisha namna wanavyojenga timu.
Yaani nimesema hivi, Simba anajitafuta. Hatumaanishi kwamba Simba ako pale pale kwa mwaka jana ujuzi. Lakini level aliofikia katika kujitafuta kwao, maana yake wana haki ya kushangilia ile sare pale bandarini masaa matatu. Kwa sababu timu aliyokwenda kucheza nayo imemwadhibu Simba mara sita. Kwa hiyo unapojitafuta, hata sisi wakati tunajitafuta, maana yake ilikuwa matokeo ya kwanza tunayohitaji ni kupata alama kwa Simba hata moja. Ndio maana mimi nakuta Simba napongeza napata alama moja na Yanga kwa sababu ndio itasababisha wao huenda wakapata tunasema ile motivation na kuelekea mechi ijayo na mechi nyingine za Yanga, kwa sababu hii ligi huwezi kuwa bingwa mpaka mfunge Yanga Afrika. Yaani wewe ukitegemea utakuwa bingwa bila kufunga Yanga Afrika ni ngumu, kwa sababu Yanga Afrika kwenye zile mechi ambazo zinahusisha wewe na mpinzani wake anakwenda kuzicheza kimkakati. Umeona mechi iliyopita hatukuwa bora, lakini tukapiga kimkakati, mechi ikaisha bila bila. Maana yake bado tumebana lile gap la point sisi likapungua. Laiti tungepoteza mchezo ule, maana yake tungekuwa tumeruhusu pointi mbili zaidi. Sio, kwa tumeenda kupoteza pointi ngapi na tupoteza? Tupoteza pointi mbili.
Mbili mbili za Azam pia.
Ina maana kwa sasa pale tunapoteza kwa sababu tuliocheza naye ndio tunafukuzana naye. Maana yake pale kimahesabu ile mechi tumegawana.
Mmegawana.
Kwa hiyo Leo tunasema zile pointi ambazo tulikuwa tumemtangulia zikabakia pale pale. Hesabu zetu zilikuja kuyumba baada ya kutoa sare na Azam na kutoa sare na TRA. Kwa hiyo ukiangalia sare ya jana, maana yake Simba wanashindwa kutumia madhaifu yetu sisi tulionayo, mapungufu ya kikosi chetu wanashindwa kuwatumia. Sasa kama wanashindwa kuwatumia tunafanyaje?
Ndio.
Hapa sasa kinachofanyika, motivation tuliyopata jana, kwa sababu niliona hata afisa habari jana aliposti video ambavyo inatia moyo. Mimi kila siku nazungumza Chagamba, tuache kuposti sana mitandaoni makosa makosa ya waamuzi ambayo anaona anatuumiza na mambo fulani ya kamati na nini, kwa sababu kamati zenyewe hizi ndio wewe unalaumu kamati ya Tanzania, kamati ya Afrika ameenda kumamisha Morocco usingizini imempa kombe.
Lakini si hata nyinyi mnafaidikaga na marefa pia.
Na ndio maana mimi sitaki kulalamika kwa sababu makosa haya yanakwenda huku na huku. Kwa hiyo unapolalamika wakati na kwa nini uzungumzie makosa ya waamuzi wakati matokeo mabaya kama kweli unataka haki?
Yaani kama msumeno tu.
Maana yake unaonekana ni mtu unalalamika baada.
Tafuta pale alipokupendelea wewe basi.
Sasa kama hatuwezi kuzungumza tutakopendelewa sisi, basi hakuna haja ya kuzungumzia makosa ya waamuzi kwenye sehemu ambayo tunaona sisi imetuminya, kwa sababu tukicheza vizuri ninaamini watakata magoli mawili, yakifunga matatu mengine yatabakia. Kwa hiyo tuwekeze zaidi kwenye kupambana, na nafikiri mwalimu sasa aangalie anawezaje kuwaingiza kwenye kikosi wachezaji ambao walikuwa hawapati nafasi, kwa sababu chini ya Romain Folz kuna wachezaji wengi ambao tuliwasahau kabisa, na hata sasa hivi ukimwambia mtu Shwabwe mwisho kacheza lini inakuwa ni ngumu kukumbuka.
Lipo litakalobaki kukupa ushindi. Ili wakuongezee ukubwa.
Kwa hiyo hiki kinatufundisha kuwa kuna wakati unaweza ukawa na majeruhi hata kiplaya saba kwenye timu. Kwa hiyo hawa ambao unawapa nafasi ndio wanakuja kusaidia kwenye sehemu kama hii. Sasa anakuja kufanya ile, anakuja kukava yale maeneo ambayo wachezaji wetu wale wa kikosi cha kwanza wanakosekana.
Lakini unaonaje goli la Simba alopata jana?
Ilikuwa nzuri kiasi, lakini kibudu lile. Goli la kibudu.
Sema.
Pamba jana ndio kapata alama bwana. Simba jana kapata alama, Simba kaangusha alama. Wewe umeona jana kaandika Pamba kaangusha alama.
Hamna.
Kwa nini? Na alikuwa nyumbani.
Alistahili yani hata ile yenyewe.
Maana yake standard ya Simba na Pamba tofauti.
Tofauti.
Kwa hiyo ndani ya uwanja, ndio maana kila siku nasema matokeo ya mpira ya mwisho ni pale kwenye pichi. Kwa hiyo hata hii dunia inavyoshangaa leo, kuna baadhi ya watu kuwataja kwa wamelala wanashangaa kwa sababu ya matokeo ya uwanjani. Kwa hiyo Pamba Jiji jana unabadilisha.
Yaani unabadilisha yale.
Kwa hiyo Pamba Jiji jana walienda kujiandaa kwa ajili ya uwanjani. Na unaona ukiwa na deliver nguvu uwanjani, huwezi kukosa matomate Chagamba. Yaani ukija kutafuta utakosa utajiri, lakini huwezi kukosa riziki ya shilingi 2000 3000.
Ukija kutafuta utakosa riziki, lakini huwezi kukosa, huwezi kukosa riziki, utakosa utajiri.
Ah, huwezi kukosa riziki, utakosa utajiri. Kwa sababu utajiri unapatikana kwa kutafuta.
Yaani kikubwa utakipata. Kikubwa utakikosa, lakini riziki ya kawaida.
Utajiri. Utajiri yani kama pepo tu, unapatikana kwa kutafuta. Sio maneno yangu mimi.
Nani?
Ni rehema za Mungu hizo. Kwa sababu utajiri ni nyongeza, sio lazima.
Nani alisema utajiri kama pepo? Nani?
Utajiri maana yake ulivyo. Kama unavyoona pepo, pepo maana yake kuipata ni rehema za Mungu. Na utajiri nao ni hivyo hivyo. Sio lazima wewe kupata utajiri.
Haya, furaha yako inaenda kwa nani? Tuma salamu kwa watu watatu.
Watu watatu, naanza na mchungaji Kapela Joshua kutoka USA, nakuja kwa my brother Raja kutoka take hapa Dar es Salaam, sasa hivi kwa Dar es Salaam, lakini si nikamsahau my brother nani Ahmed kutoka Arizona USA.
Ndio.
Sasa nimepata nafasi tatu, lakini mwanangu JB kutoka Jumbi juu ya Kilima, JB Mabaja bila kumsahau kocha Mwamba mchawi ana rangi kutoka visiwani Zanzibar.
Zanzibar hiyo. Tawi ana rangi.
Sasa unaona siku zinakuja na unataka nisiwataje wadau wangu.
Hatari hiyo.
Lengo lako, lakini msikasahau wadau wote wa Yanga wa tawi lile, msema nini, group la Yanga Afrika inapatikana nje mpaka Tanzania, tuko pamoja sana.
Haya, master, taja. Halina jina?
Tuendelee kupiga ile Yanga eva nini eva sisi inanisumbua sana.
Hapo kwenye Kiingereza.
Mimi kushatia lugha ya Kiingereza sasa mtwala hii brother.
Kuna Kiingereza afu kuna Kiingereza. Hichi ni Kiingereza kwanza.
Sasa ile Kiingereza ndio shida sasa. Unaambia Masai aongee Kihindi. Kwa tuwashukuru wadau wetu wote na tuwatakie tuseme Idi Mubaraka kwa wadau wetu wote ambao wanatufuatilia nje ya Tanzania na ndani ya Tanzania. Lakini sina nihitaji mikoa yangu kidogo Chagamba, Arusha, Mbeya, Shinyanga, Sumbawanga ambako nakata bima yangu.
Ya mwaka mzima.
Tuko pamoja sana, lakini ni mshauri tu ndugu yangu.
Wanaelewa, lakini ukisema bima
Hizi ndio nyakati ambazo anaweza akachanganya na mazoezi akapata kupunguza mwili, kwa sababu hizi ndio nyakati za kupunguza mwili sasa.
bila shaka unaambia miraji.
Sasa jumbo ufikie na Masatu, nyakati za kupunguza mwili ndio hizi.
Unachanganya na mazoezi kidogo.
Nisikilize Chagamba, hakuna nyakati ngumu kama unafukuzana naye anaharibu, alafu na wewe unaharibu zaidi.
Alafu wewe unaharibu zaidi.
Hizo nyakati ngumu sana hizo.
Anaharibu na haribu zaidi.
Wewe unaharibu zaidi. Mama Siala. Kuna mtu mmoja jana alikaba tunaangalia mechi, ilikuwa kama yule mama kwenye kilikuba baada ya kufisha ule ukufu, ule mkufu kwenye kile kibanda, alivyoona alivyokaragossi. Kila pozi sio lake. Fanya masiala. Piga ile kamba pamba sema furaha hata sijaposti. Yaani ana edit.
Hata hajaposti chuma imeiva.
Sema yule jamaa alipiga fauli kakosea.
Kwa nini?
Asale ndio atakupiga wao, wewe katokea kavamia ile.
Sasa unaona kama kafanya kitu sahihi sasa.
Unajua kuna chaja na mbaya. Hiyo inaonekana alikuwa na kisokolo kunywa na Simba.
Piga bonge la bomba.
Ndio maana Simba mna mwingine anasema jana tukazia sisi. Nimemsikia shabiki tukazia sisi. Chukua alama ukazia vipi? Kama una timu unachukua tu. Kwani ukazia ndio uchukue alama.
Yaani unakaziwaje na mtu?
Newcastle juzi kakaza kapiga tudungu saba ba kukaza Newcastle.
Na alikaza, kwani alikuwa hataki kwenda 16?
Mwanzo tumepita kwenye njia. Pedro kachafuka ba masiala. Lamine Yamal kachafuka. Kachukua chuma saba pale. Kwa hiyo sio hoja hiyo. Kama mtu anakaza mpige. Prince Dube kasha kusema hapa kuna timu tulikuwa tunaomba tuikamie lakini bado natufunga tu. Wewe ushasahau.
Naikumbuka.
Yaani kila tukaamba tuakamia watu hawezekani, unachukua dongo nne, unachukua dongo tatu. Kwa hiyo hizo hoja nyepesi. Kwa mashabiki wa Yanga Afrika.
Tusiwekeze pamoja na viongozi, tusiwekeze kwenye kushindana, kwenye kuzungumzia hoja hizi nyepesi nyepesi za kusema oh, si, tupige mechi hata leo na kesho tupige.
Bwana Makawila, unaondoka kama nani leo?
Nasema tu Eid Mubaraka kwa mashabiki na wapenzi wote wa mpira pamoja na wafuatiliaji na wadau wa Finest Online.
Umemaliza? Haya bwana, ndio hivyo tena.